Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Mkuu wa mkoa wa Songwe Mheshimiwa Omar Mgumba ametembelea na kukagua shughuli za ujenzi wa makaravati 7 katika eneo la Mto Zila, kata ya Kanga, ambapo baada ya kujionea ujenzi huo ameamua kufika sehemu ambayo mto ulihama kwenye njia yake ya asili, ambapo kwa sasa juhudi za kurejesha mto huo kwenye njia yake ya asili zinaendelea kwa kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya na mamlaka ya bonde ya Ziwa Rukwa.
Sisi kazi yetu kubwa ni iko kwenye tuta la barabara. Kwenye kudhibiti mto ni watu wa bonde, na umeona jinsi wanavyoendelea na kazi. Kwa hiyo ili kuhakikisha kwamba tuta la barabara haliathiriki na mafuriko, tunajenga box culvert ambayo kimsingi ni kama madaraja matano kati ya mto Zila mpaka Kanga. Alafu kwa upande wa Mbala tunajenga mawili, kwa hiyo jumla yanakuwa ni 7. Lakini pia tunatumia gabion kujenga kwa ajili ya kulinda tuta lisije likaathiriwa na maji. Na ni mategemeo yetu kwamba baada ya hayo madaraja kukamilika, msimu wa mvua kwa kweli barabara yetu itapitika kwa mwaka mzima. Kazi yetu mpaka sasa hivi tumefikia 85% na kimsingi mabox culvert 6 yote tayari tumeshamimina, limebaki moja ambalo hilo tunamwaga zege siku ya Ijumaa. Baada ya hapo tutakuwa tumekamilisha. Kazi ambayo itabaki ni kujaza yale maingilio ya madaraja ili magari yaweze kupita juu ya daraja. Makalvati 4 mpaka sasa hivi tumeshafikia na magari yanapita juu ya madaraja.
Labda gharama za mradi za kazi yote.
Gharama yote ni shilingi bilioni 1.196 ambayo inahusisha kujenga hayo madaraja 7 na kazi ya kujenga magabioni kama cubic mita 450, lakini kuna kazi ya kuweka changarawe kilomita 5 za barabara.
Lakini walitupa historia kwamba eneo hili kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa nne ilikata kabisa mawasiliano, alikatika kati makao makuu ya wilaya ya Songwe kwa maana Mkwajuni na kata za Kanga na kuelekea makao makuu ya mkoa. Kwa hiyo tulichoona na kushauriana na wenzangu ni vizuri tuanze maandalizi ya udhibiti mapema. Kama serikali, la kwanza ndio hilo tumeamua kwa ajili ya ujenzi wa makalavati au madaraja 7 ili kuruhusu maji yapite, tofauti na tuta la zamani lilikuwa na yani vidaraja vidogo ambayo yalikuwa hakuhimili maji ya wingi wa maji ambayo yalikuwa yanapita. Lakini la pili tukaenda mbali, tukasema chanzo ni nini? Chanzo ni kwa sababu ya mto umepasua kingo za mto, maji yamepasua kingo za mto na ametafuta njia nyingine ametapakaa. Kwa hiyo ikabidi sasa tuje kuangalia athari hiyo baada ya kujiridhisha, na tuliowakuta wengi walikuwa wanaamini kwamba jukumu hili ni jukumu la TANROADS kwa sababu barabara ni ya TANROADS. Baada sasa nikawaita wadau wote TANROADS, wilaya pamoja na watu wa bonde kwamba jukumu la TANROADS ni mita 30 upande wa kulia na upande wa kushoto. Uharibifu huu umetokea zaidi ya mita 30. Kwa wenye jukumu hili ni kwa sasa, ni kwa sababu ni jukumu ni mtambuka, ni watu wa mazingira wanaingia, watu wa bonde wanaingia, watu wa wizara ya maji wanaingia, na sisi kama mkoa na wilaya wote tunaingia kama ni wadau. Kwa hiyo sasa ikabidi tuwashirikishe bonde. Bonde wamekuja hapa wakafanya tathmini, wakaleta bajeti yao, wakapeleka wizarani, lakini kwa sababu ilikuwa ipo nje ya bajeti, ilikuwa uwezekano wa kupata pesa ndogo. Ikabidi nikaongea na waziri mwenye dhamana, waziri wa maji Mheshimiwa Jumaa Aweso, na nimshukuru sana, akakubali ombi langu la kutusaidia sisi fedha kupitia bonde ambayo ni taasisi kwa chini yake. Ametupa kulingana na bajeti yake waliotengeneza bonde wenyewe milioni 174, lakini ametanguliza milioni 100 kwa ajili ya hii. Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Alivyoliona hili alisimama kidete na kutangulia mbele, na hasa tukaanza ushirikiano wa kuhamasisha wadau. Tuna wadau wetu wengi sana ambao wametuunga mkono kama Shanta, Sunshine na makampuni haya ya ujenzi, ndio, na pamoja na TANROADS kwa ajili ya kutoa utaalamu na watu wa bonde. Chanzo chote hichi ni sababu ya shughuli za kibinadamu zinazofanyika pembezoni mwa mto huu au juu ya chanzo cha mto kinapoanzia. Kwa hiyo kwanza nichukue nafasi hii Kupiga marufuku kufanyika shughuli zote za binadamu ndani ya mita 60 kama sheria ya mazingira inavyoruhusu. Lakini pia ni kwa sababu tunaendelea kuongea ndani ya serikali, nitamwalika Mheshimiwa Waziri wa Maji aje hapa, kwa sababu sheria ndio inamtaka yeye aje aangalie, alafu baadaye aone namna gani ambayo tunaweza kutenga eneo ambao lile la kwa mujibu wa sheria ya bonde mita ngapi ambazo tunaweza kuziweka, aidha hizo 60 au zaidi ya 60 au 500. Lakini hilo ndio maana nimeelekeza watu wa bonde wafanye tathmini, watu mamlaka ya bonde la Rukwa wafanye tathmini ya hii athari ya mazingira hapa, ili baadaye waweze kumshauri waziri na tushauri sisi, ili tushauri serikali mita ngapi zinafaa hasa, kwa sababu ni swamp area, mita ngapi zinafaa kuachwa kwa ajili ya shughuli za binadamu, ili watu au wananchi wa hapa wakulima wafanye shughuli zao mbali ya hili, ili kwa ajili ya kuzuia madhara haya ambayo tumeyapata. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwanza kuendelea kumwelekeza mkuu wa wilaya, nilishamwambia kwamba aanze kuwatayarisha na kuwapa maelekezo wananchi wakulima wanaolima maeneo haya na wafugaji wanaofuga maeneo haya, kuanza kuwaambia mara tunapomaliza baada ya hizo wiki mbili ujenzi huu, ni marufuku kufanya shughuli za binadamu maeneo haya ila kwa mujibu wa sheria. Kama sheria inasema mita 60 ni mita 60. Lakini pia wafugaji watengewe eneo maalum la kunywesha mifugo yao baada ya daraja la mto Zila, yani upande wa pili, yani baada ya kuvuka ile tuta, ili ile mifugo isipate nafasi ya kuja kunywa huku, ambao wakipita mara nyingi kwenye lile tuta wataharibu hiyo njia, baadaye wataidhoofisha hapo hiyo sehemu, mvua ikija itakuwa na maji ni rahisi kuweza kuharibu. Kwa hiyo hiyo ni mikakati ambayo tunaiweka, lakini pia nichukue nafasi hii kupiga marufuku shughuli zote za kilimo na shughuli za binadamu huko juu.
Sisi tuliamini kwamba wananchi wetu wanaotumia hii barabara hawawezi kuendelea kupata adha ambayo imekuwa ikitokea kipindi cha nyuma. Lakini tulimwomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, alipokea positively hili jambo, akaona athari ambazo zimetokea kwa wananchi, akaona mateso ambayo wanapata wananchi. Kwa yeye kwa upande wake amefanya mawasiliano wizarani tupate fedha ambazo milioni 100 tumeambiwa zinakuja, lakini na sisi kwa wilaya tukasema tusikae kimya, tuwa mobilize wadau wetu na kufanya hiki ambacho kimefanyika. Swali la pili, nimepokea maelekezo kutoka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ana wasiwasi na ambao na sisi tuliona kuhusu shughuli za kibinadamu. Mifugo inapita sana kwenye hili eneo, lakini kuna uharibifu mkubwa sana wa mazingira. Kwa tunachofanya kwa sasa, baada hili zoezi kuwa linaendelea, tutawaita wafugaji wote na kuwaandaa kama ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ametuelekeza. Tutakaa nao na kuwaomba na kuwapa muda maalum wa kuendelea kwa eneo hili ili kusiwe na mifugo ambayo inakuja. Lakini jambo la pili, wananchi wa kata mbili, kata ya Mkwajuni na kata tatu, Mkwajuni, Mwambani pamoja na Kanga, tutakuwa na utaratibu maalum wa kuja kupanda matete ili kulinda kingo za huu mto kuanzia tuta la upande wa kushoto na tuta la upande wa kulia, lakini kingo za upande huu na kuzuia shughuli za kilimo ambazo zinaendelea kwenye maeneo haya.
Jina naitwa Jackson Waledi, ni mhandisi kutoka Bodi ya Maji Bonde la Ziwa Rukwa. Tupo kwa ajili ya kurudisha mto au kuchepusha mto Zila kwa ajili ya kurudisha kwenye njia yake ya asili. Hii kazi mpaka leo tuna muda wa siku 15 tangia tumeanza kazi hiyo, ambayo tunachimba mfereji wa mita kama 540 kwa ajili ya kuyanyoshea hayo maji yaelekee kule. Upana wake utakuwa na mita 18, lakini tumeanza kwa upande mmoja, tumetoboa mpaka mwisho kwa mita 10. Matarajio yetu ni kama kila kitu kitakuwepo katika eneo la kazi, ni ndani ya wiki 2 tutakuwa tayari tumemaliza, kulingana na tunakimbizana na muda kwa sababu mvua zinaelekea kuanza. Kwa hiyo tukichelewa zaidi zoezi letu tutakuwa bado hatujalitimiza, kwa sababu kazi kubwa saizi iliyobakia ni kupanua huu upande wa pili uliobakia na kuanza kujenga tuta la urefu wa mita 180.